Mamlaka za Tanzania zimesema zitaendelea kuchukua tahadhari sio tu dhidi ya virusi vya korona bali pia magonjwa mengine. Tanzania iliacha kutoa takwimu za COVID-19 tangu Mei mwaka jana. Akizungumza na BBC, msemaji wa serikali amesema nchi hiyo imefanikiwa kudhibiti COVID-19 huku akisema si kweli kuwa Tanzania haina virusi hivyo.
Tanzania haijawahi kusema kwamba haijawahi kuwa na virusi vya korona. Tanzania ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo tunao raia wa kigeni wanaokuja nchini kwa shughuli mbalimbali, lakini tunao raia wetu wanakwenda pia nje ya nchi, na kama tunavyojua dunia imepata hilo tatizo. Kwa hiyo mwingiliano upo, lakini ambacho sisi tunasema kama taifa, Tanzania imefanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa maambukizi na kuenea kwa ugonjwa wa Uviko 19. Ninyi mnaita COVID-19, wengine wanaita corona, lakini kwa Kiswahili sanifu ni Uviko 19. Uviko ni kifupi cha maneno ugonjwa wa virusi vya corona. Sasa huu ugonjwa sisi tumepambana nao na tumefanikiwa kwa sababu mbalimbali. Tumetumia njia za science, tumetumia njia zinazoitwa za asili. Kwa serikali ilikuwa makini tangu mapema na tumeudhibiti kwa kiasi kikubwa, lakini hatuwezi kusema kwamba Tanzania haina au haijawahi kuwa na mgonjwa wa corona. Hatuwezi kusema hivyo.
Pengine wasiwasi ni kwamba kwa sababu kama zamani ilivyokuwa mwanzoni kulikuwa na takwimu na sasa hivi hakuna.
Kama ninavyosema, kwa sababu sisi tulishadhibiti huu ugonjwa, kama zipo cases, kwa sababu unafahamu kwenye kanuni zetu ukiingia nchini utapimwa. Kwa wapo wageni wanapatikana wakati fulani, wanarudi kwao, wengine wanajikarantini au wanatibiwa. Kwa hiyo hatuwezi kufocus sana au kuwekeza sana kwenye kusema tuna wagonjwa wangapi, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana sisi tulishadhibiti.
Na tuzungumzie swala la chanjo ambayo inatolewa duniani kote, na Tanzania imeonekana kama kusita kuchukua chanjo, kupokea chanjo hizi. Kwa nini?
Cha kwanza Tanzania haijadharau hizo chanjo, kwa sababu kama unavyosema hizo chanjo nyingi ziko kwenye majaribio. Kwa hiyo ni vyema sana zikaendelea kufanyiwa majaribio ili usahihi wake wa kisayansi uweze kuthibitika. Na unasikia dunia nzima kuna kelele, yako maeneo hizo chanjo zimeleta athari kubwa kwenye afya ya binadamu. Kwa sisi kama nchi hatuwezi kuwa sehemu ya majaribio, na kama nilivyosema sisi tunaamini kwamba tumedhibiti kwa kiasi kikubwa kuambukizana na kuenea kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo tunaamini, na msimamo wa Rais Magufuli ameutoa, yuko wazi kabisa. Sisi tunaamini hatuwezi kuwa sehemu ya majaribio kwa sasa, lakini hatudharau hizo chanjo, zikija kuthibitika na ikaonekana ipo haja, Tanzania nayo itanufaika nazo, lakini kwa sasa hatuwezi kuwa majaribio.
Makundi ya kidini yamekuwa yakizungumzia swala la chanjo, mathalan Kanisa Katoliki likisema kwamba litafuata msimamo wa Vatican linapokuja swala la chanjo, ambapo Vatican imesema watu watumie chanjo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wananchi wa Tanzania pengine watashindwa kuelewa watumie chanjo au wasubiri msimamo wa serikali mpaka itakaporuhusu.
Ya, labda niseme kwenye mwongozo wa Wizara ya Afya wa namna ya kupambana na huu ugonjwa wa Uviko 19, sisi tumekuwa wazi, kila kundi na kila mdau ana wajibu wake kwenye masuala haya ya ugonjwa huu. Makanisa, asasi zisizo za kiserikali, za kijamii wana wajibu wa kuelimisha watu, kutoa tahadhari, kutoa namna ambavyo watu elimu, namna ambavyo watu wanapaswa kujikinga. Lakini msimamo wa mwisho kwenye namna na hatua za mwisho za kupambana na ugonjwa wa Uviko 19 unatolewa na serikali na umeshatolewa. Niwaombe sana Watanzania waufuate huo msimamo wa serikali.
Tukirudi kwenye kinga au dawa za kupambana na virusi vya korona, tumeona waziri wa afya hivi karibuni akizungumzia matumizi ya dawa hizi za mitishamba, naweza kusema zina usalama kiasi gani kwa Watanzania kuweza kuzitumia, na serikali inadhibiti vipi? Kwa sababu watu wengi watakuja na dawa na kusema zinatibu virusi vya korona.
Ni kweli Tanzania moja ya njia ambazo tumezitumia na tunaamini kwa mafanikio sana kwenye kupambana na hatimaye kudhibiti virusi vya korona ni dawa hizo za mitishamba, wengine wanaita dawa za asili na majina kama hayo. Lakini ambacho kinafanyika sio kwamba inakuwa holela, kwamba kila mtu unakuja na dawa yako, mti wako, unasema huu unatibu. Hapana, upo utaratibu na upo udhibiti ambao unahakikisha kabisa dawa na aina fulani ya tiba inakuwa imethibitishwa kisayansi.